Baada ya kuwepo kwa taarifa za mifugo kufa katika baadhi ya maeneo na sababu ikitajwa kuwa ni ukame na njaa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeanzisha mashamba darasa zaidi ya 100 ya malisho ya mifugo katika halmashauri 44 zenye mifugo mingi. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega alipokuwa akizungumza na wanahabari kuhusu maandalizi ya jukwaa la mifumo ya chakula Afrika kwa mwaka 2023, ambapo Tanzania ni mwenyeji wa jukwaa hilo duniani na marais zaidi ya 15 wa mataifa ya Afrika wamealikwa.
Tumejipanga vyema katika bajeti hii tuliyoimaliza ya 22/23, tulianzisha mkakati wa mashamba darasa na tutaendelea nayo, mashamba darasa ya utengenezaji na ulimaji wa malisho. Tulianza na halmashauri 44 nchi nzima, haswa zile ambazo zenye mifugo mingi na zimekuwa zikipata tatizo hili mara kwa mara. Tuna mashamba takriban 100. Haya ni yale ambayo tunayatengeneza sisi kama demo, lakini nia pale ni pia ni pamoja na kupata mbegu, lakini nia pale pia ni kuwaonesha wafugaji ya kwamba inawezekana ukalima, ukavuna na ukahifadhi, kama vile ambavyo tunahifadhi chakula kwa ajili ya binadamu, na kwa hivyo inawezekana kuhifadhi kwa ajili ya wanyama, haswa hawa wa kufuga. Kwa hivyo hilo ndio mkakati wetu na tunaendelea nao, lakini mkakati huo unaenda sambamba na maji. Tunashirikiana vyema na wenzetu wale wa wizara nyingine kama Wizara ya Maji kuhakikisha kuwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ile mitambo tuliyoipata. Kwa hiyo sisi tuna coordinate kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa yale mabwawa yanavyochimbwa kule na watu wa Wizara ya Maji, mabwawa yanavyochimbwa na watu wa Wizara ya Kilimo yanakwenda kusaidia vile vile kwenye upande wa mifugo. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda tutafanikiwa kupunguza na hatimaye kuondosha jambo hili. Lakini pia elimu tunaendelea nayo ya uvunaji wa mifugo, kwa sababu tazama, ni muhimu sana kuvuna mifugo. Unaacha kuivuna na kupata pesa, inakuja kufa kwa ukame. Yaani anakufa ng'ombe wako unamuona wewe mwenyewe, anaanza kwa kudhoofu mpaka anaanguka. Kumbe kama ungelivuna ukapeleka sokoni ungelipata pesa, ambapo baada ya kupita kwa msimu wa kiangazi kikali utakwenda tena kununua na ukaendelea na biashara. Kwa hivyo tunaendelea na elimu pia, na tunashukuru tuna mashirika mengi ambayo ni NGOs, mashirika mengine ya kimataifa tunashirikiana nayo, ukiachilia mbali sisi wenyewe serikalini, lakini yanatusaidia kwenye kutoa elimu na kutengeneza miundombinu ya kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wananusurika na nyakati hizo za kiangazi kikali. Unajua sasa hivi katika jambo ambalo tunalipigia chapuo sana ni watu kuingia kwenye biashara ya majani. Yaani tunataka tuirasimishe. Humu kwetu Tanzania bado hatujaamini sana kwenye jambo hilo. Unajua mtu anafuga ng'ombe wake, anaamka asubuhi hajui huyu ng'ombe atakula wapi, atakula nini. Ni tofauti vile na binadamu. Sisi binadamu unaamka, tulio wengi tunaamka tunajua kwamba bana, nitakaa pale nitakunywa chai na chai yangu itakuwa chai dawa au kahawa, unaona bana, na kipande cha ndizi nitachemsha, au yaani unajua umeshajiratibu tayari. Lakini bado wengine anafuga akili hajui wapi ataenda kumlisha ng'ombe. Hii haiwezekani.
Ni lazima na tunahangaika kutoa elimu na tunaenda katika uboreshaji wa sera, kwa sababu msisitizo wetu mkubwa ni watu wanaoitwa wafugaji wamiliki ardhi. Unapomiliki ardhi, maana yake ni nini? Maana yake kupitia ile ardhi unayoimiliki, sasa ndio heshima yako inakopatikanika pale. Heshima ya mfugaji ni kuwa sio tu na mifugo, lakini kumiliki ardhi. Unapomiliki ardhi ndio utalima malisho kwenye ile ardhi unayoimiliki. Unapomiliki ardhi ndio utakwenda kutengeneza kisima cha maji katika ile ardhi unayoimiliki. Na ndio maana mimi na wenzangu wa maji na wa ardhi ninaendelea kule mimi kuwaomba, tunashirikiana, tupo katika kazi kufanya kwa pamoja, kuweka utaratibu kama wa vivutio. Mfugaji ambaye analo eneo lake ambalo liko ni shamba manake la mifugo analoliandaa, sisi tunaona huyu ni kumkimbilia kwa haraka kwenda kumsaidia kulipima na hatimaye kulimilikisha. Kwa hivyo tutampa attention kubwa mfugaji ambaye, na tuna mradi mkubwa uko chini ya Wizara ya Ardhi. Tunashukuru sana jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu mradi uko katika halmashauri kadhaa nchini, ikiwemo halmashauri zenye mifugo, na tumepeleka ujumbe kwa wenzetu wa ardhi kuhakikisha kwamba wale wafugaji ambao wao wanayo maeneo, maana katika nchi yetu unafahamu kuwa jambo la upimaji wa ardhi na umilikishaji procedure yake ni ndefu sana, lakini tunataka tutoe kipaumbele ili tuondokane na hii habari ya shamba la bibi, yani halina mwenyewe, communal land. Mtu anatoka kuanzia A mpaka B kule. Sasa pale utapandaje majani? Nani anayatazama? Nani anayatake care? Ndio maana msisitizo wetu, tunaamini katika kumiliki ardhi wafugaji, ili kusudi tunaposema tunakuletea mbegu, tunaamini zile mbegu wewe utazipanda katika shamba lako, manake kwamba utatake care. Tunaposema tunachimba kisima, tunasaidiana nawe, maana tunahangaika kuweka incentives pia vile vile hata katika hii mitambo ya uchimbaji wa visima, ili kusudi wavutike wafugaji wengine wana uwezo, ana ng'ombe 1000 akiuza 100 ana mamilioni ya fedha, ana uwezo wa kufanya hizi kazi yeye mwenyewe. Kwa hivyo na ninyi waandishi mtusaidie sana kuwapa moyo na kuwapa elimu ya kuwaambia kwamba mfugaji thamani yake pamoja na ile mifugo, lakini amiliki ardhi. Tazama, akimiliki ardhi inamsaidia pia yeye kupata mtaji mkubwa wa kibiashara. Maana benka akimuona anayo mifugo ni rasilimali, alafu anayo na ardhi anayoimiliki, oh, huyo atapewa pesa na benki ya kunenepesha mifugo kadiri atakavyoitaka yeye mwenyewe. Na waombeni haya maneno tuyaweke vizuri na haya maneno tuyaseme vizuri, ili kusudi tuwe na ranches za wafugaji wa asili. Tuwe na ranchi 1000 katika nchi hii za wafugaji wa asili, sio ranchi za serikali tu peke yake, ranchi za wafugaji wa asili Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, you go to Kigoma, Lindi, Mtwara, Pwani, ranches tunazirejista, alafu tunaziweka katika mtindo wa kwenda kuuza nyama nje ya nchi yetu.